Taka kufukuza kabla hawajaondoka, akawaita haraka watoto wadogo na waje kwangu. Fukuza watoto wadogo na waje kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ametufungulia. Nafurahi nimeona wenzangu, niliwaona mwaka uliopita, leo nimewaona. Nafurahi. Tunawakaribisha.
Amen.
Watoto wangu hawa hapa wana wimbo na memory verse. Tumewakaribisha.
Is anything too hard? Is anything too hard? Is anything too hard for the Lord? Is anything too hard? Is anything too hard? Is anything too hard for the Lord? Nothing is too hard, nothing is too hard.
Nothing is too hard for the Lord. Nothing is too hard. Nothing is too hard. Nothing is too hard for the Lord.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. He says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Latifa Musa, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Exodus 14:14. It says, "The Lord is fight for you. Only need to be still."
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse on the book of Philippians 4:4. It says, "Rejoice the Lord always, and again I say."
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It says from the Luke chapter 1 verse 8, it says, "But Noah found favor in God."
Amen. But Noah found favor in the eyes of the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 11:35. He says, "Jesus wept."
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina ombi moja tu. Mimi naomba mwanze kutoa watoto mapema. Watoto wanakuja kuchelewa sana.
Lessons zetu tunaanza saa 2 kamili. Sasa jaribu kutoa mtoto wako nyumbani mapema, akuje tu vile huwa anakuja shuleni. Weka tu hiyo time ya kutoa mtoto kwenda shuleni, kuwa tu hivyo pia kwa kanisa.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, tazama mbele zako ni watoto uliotubariki nao. Ulisema ya kwamba tuwaache watoto wadogo waje kwako. Hivyo basi imetupasa kuwaleta kwako kwa sababu kwako peke yake ndiyo kwenye tumaini la kweli. Tunakuomba Mungu wetu, watoto hawa uendelee kuwalinda, wahifadhi na kuwaokoa na athari zote Bwana za ulimwengu huu. Walinde na mbinu zote za maovu shetani anazoweza kuleta katika maisha yao. Watoto hawa tunaomba ukawapatie silaha zote za kiroho, wakapate kumshinda shetani na mbinu zake, na wakuwe katika hali ya kujua wewe na katika utauwa wako. Wacha Bwana ukawafanye taifa lililobarikiwa siku zote za maisha yao, na nyumba za baba zao na mama zao zisipungukiwe, bali ziendelee kubarikiwa kwa ajili ya watoto hawa, ili watoto hawa wapate mahitaji yao ya kila siku na waendelee kukua katika hekima ya wanadamu na hekima ya Mungu. Wakutukuze wewe wakiwa hapa duniani na wakupendeze wewe kwa yote wanayoyatenda, na wafanye taa itakayong'aa sana, wafanye kichwa katika masomo yao, wasaidie watoto hawa wawe nyota katika masomo yao. Uwabariki, uwatende mema na wafungulie milango na madirisha za mbinguni, ili ndoto zao zote zikapate kutimia katika wewe. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Wamama karibuni. Wamama wote karibuni.
We, watu wanaenda huko. Angalia huyu. Hebu utaangusha hii kamera wenyewe ukandike. Usiangushe hii, ukigonga gonga utaangusha hii na utalipa. Mimi sina pesa kununua simu na hii kamera. Tulia.
Tupate wa baba, karibuni.
Nina baba wa leo,
Yeye anapatikana,
yeye anapatikana,
yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, kunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii nikilia na kutii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, ili uchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Face this side. Face this side. Face the other side.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa
We, ingia ndani. Unafanya nini nje?
kuniosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Wewe, angalia mbele. Waangalia wapi?
salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Sara. Sara. Huyu mtoto kwa nini anaketi nje huyu? Huyu.
Alex, wakana naye
salama.
Kubwa huyu mwenye anajifanya anakunywa maji saa hizi alikuwa ameketi hapa. Huyu ndio hapa switch. Hawasikii hapa. Mko kanisani ama mnacheza cheza? Mko kanisani, angalieni mbele. Angalieni mbele. Nyinyi ni wakubwa na mnaangalia nyuma. Kwani mmekuwa watoto wadogo?
Matangazo ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Happy New Year. Basi ni wakati wa matangazo, lakini kabla ya kuingia kwa matangazo yetu, tungependa kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Ikiwa wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi siku ya leo, basi nafasi hii ni yako. Na ikiwa pia tulikupeza mwaka jana, haukuwa pamoja nasi, kuanza mwaka huu pia uko wewe uje mbele uweze kutupatia salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Koteng Albert.
Rudi ndani.
Mwaka jana kuanzia Disemba nilienda sehemu za bara kwa Siaya County kule kwa bishop anaitwa Haun.
Ingia ndani.
Hilo ni jina ambayo haipatikani sana, na tulikuwa na ushirika na yeye tukiwa masehemu ile, na nashukuru kwa wakati mazao ni mengi, hata nikienda pale kidogo, nikienda shambani napata sukuma, nikienda shambani napata avocado, napata mambo moja mbili pale tayari tayari.
Huyu anaangalia tu.
Kwa hivyo nilienda wakati mzuri sana, na nashukuru kurudi, nimerudi salama, bado nampenda Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na hope 2024 tunaianza vizuri na nguvu za Yesu ambaye atatuguide kwa matunda mema ya mwaka mpya.
Chukua karatasi. Ameangusha karatasi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Adhiambo.
Mpatie nyanya ameangusha karatasi.
Nimefurahi kuwa na nyinyi siku hii ya leo na nitazidi kuwa na nyinyi zaidi.
Umeangusha. Oh.
Asante.
Karibu sana Jacqueline, Mungu akubariki.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Thank you very much. Asante. Kwa majina naitwa Marco Mondi. Na nampenda Yesu. Mimi ni mshiriki wa ACK Emmanuel Changamwe. Mimi ni chairman wa Kama ACK Changamwe na pia ni chairman wa Kama Archdeaconry ya Changamwe. Amen.
Amen.
Naomba msamaha, nimekuja kuchelewa, nilikuwa na ibada pale Changamwe, nikafikiria nyinyi pia mnachelewa, kumbe nyinyi mko na time. Next time sitachelewa. Nimetumwa kwa sababu ya hawa wanaume. Nimepata washirika hapa mbele. Hawa wanaume ndio nimekuja kuwatafuta. Kenya Anglican Men's Association ni chama cha wanaume hapa kwa Kenya nzima, na tunataka ushirikiano wa wanaume.
Don't touch anything. Be a good boy. Listen to mommy.
Tumepanga mwaka huu kuwa na mission and evangelism.
Kwa wanaume. Archdeaconry yetu iko na makanisa 11, 11 parishes, na yote tutaka tuweke pamoja. Mwaka huu tutakuwa na breakfast prayer meeting hapa kwa Punda. Breakfast prayer meeting ni ibada, ni fellowship, ni ushirika wa wanaume asubuhi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 kamili asubuhi. Kwa hivyo wanaume wa hapa tutakuja hapa asubuhi saa 11 na kutoka saa 1. Ni ushirikiano tumekuwa nayo kwa miaka 16 sasa. Na mwaka huu tumefikiria tuende kwa makanisa yetu madogo madogo. Tuko na makanisa madogo, tuko nayo 8. Hii ni kwa Punda, tuko na Bangla, tuko na Ganahola, tuko na Kibarani, tuko na Mbui wa Chapa na tuko na Potris. Tumetapakaa leo, wengine wameenda kule ili kujuana na hawa wanaume. Kwa hivyo baada ya ibada naomba nikutane na wanaume, kwa sababu lazima tutembee pamoja. Ni sharti tutembee pamoja kama wanaume wa Archdeaconry hii. Naomba mchungaji, si kwa nimekuarifu, ni jambo ambalo tulikuwa kwa mkutano na tukasema tuende, kwa sababu program imeanza tayari yetu ya wanaume. Naomba baada ya ibada wanaume, na kumbuka yule yuko nyuma, yule ni chairman wenu, nikusanyia wanaume tuongee kwa dakika chache ndio niende Changamwe. Otherwise pokeni salamu, nimekuwa pale kwa ibada ya English service na nimesema nakuja kwa Punda. Mmepokea salamu?
Tumezipokea.
Asanteni na mtarajie ni mwezi, nadhani ni mwezi wa Julai, mwezi wa Julai hapa tunakuja kwa breakfast prayer meeting. Kwa hivyo wanaume na kina mama tujiandae. Ni wanaume karibu 200. Ni wanaume wanakuja karibu 200, 150, 200. Kwa hivyo natumai tutatoshea kwa hii kanisa. Kama tutatoshea, mtatuweka hapa nje ili tushiriki pamoja. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amen.
Karibu sana brother, ujisikie huru. Bwana Yesu asifiwe. Basi wageni tunawapenda, na mkiwa mahali hapa mjisikie kwamba mko mahali kwa sawa. Tunarudi kwa matangazo yetu. Tangazo la kwanza ni kwa wamama, wale ambao hawajashikwa mkono walete majina yao kwa Chairlady Mrs. Nelly Oudu. Simama Nelly wakuone. Huyo ndiye Nelly, chairlady wa wamama. Kwa hivyo kama unajua hujashikwa mkono, uweze kumwona ili upeleke jina lako na wewe ushikwe mkono, uungane na wamama kwa ajili ya huduma ya kanisa. Tangazo la pili, mnajulishwa kwamba vyeti vya ubatizo viko tayari, na kuna baadhi ambavyo havijakuwa tayari kwa sababu hazijakuwa na tarehe kamili ya kuzaliwa, na vingine havijaweza kulipiwa malipo yale ambayo yanatakikana kulipiwa ili mtu apate cheti chake. Kwa hivyo ukiwa wewe unajua kwamba ulibatiziwa ama ulibatizwa, uweze kumuona Reverend Gloria Vika wetu hapa, ukaweze kuchukua certificate yako, ile cheti, na kama hujalipia pia uilipie. Kuilipia utailipia pale nyuma, utaona ndugu Mtongoi na Nkirongosi, utapewa risiti ya malipo ambayo utakuwa umefanya. Pia tangazo lingine ni kwamba wale ambao hawajaweza kujiandikisha kama wanachama wa kanisa hili waweze kufanya hivyo, kwa sababu kanisa inatambua uamini wake kupitia ile namba ya membership ambayo unapewa. Na wale ambao walichukua Ambao wanajua kwamba waliweka nadhiri na Mungu kwamba watapeana kiwango fulani kila mwezi, na mwaka jana ulipita, wengine hawakuweza kufanya hivyo. Basi pia mnaombwa mfanye hivyo, kwa sababu nadhiri ni yako na Mungu na inapaswa uitimize. Na wakati mkiingia kwa ibada, ukiwa na membership yako utaiwacha pale mlangoni. Wale wandugu wawili wataweza kukuandikia kila kitu. Ukimaliza ibada utachukua kadi yako ukiwa tayari umetayarishiwa. Kwa hivyo hatutaki ile kwamba tumemaliza ibada alafu ndio watu wanataka kulipa. Tunataka kidogo tuende hivyo kwa ajili ya kuokoa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo lingine ni kwamba ushirika wetu ambao huwa tuko nao wa kanisa wa kila Jumamosi, basi tutaanza hii Jumamosi ijayo. Basi ushirika huo utaweza kuanza hii Jumamosi tarehe 20. Na kawaida huwa tunauliza miongoni mwa waamini kwamba tukaweze, ni nani ambaye atatufungulia mlango kwake ili tukaanze ushirika huu wa kwanza wa mwaka. Nani anataka kunyakua baraka za kwanza? Kwa Mama Mwangi. Mama Mwangi amenyakua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumempatia Mama Mwangi. Mama Mwangi, asante. Mungu akubariki sana. Hivyo basi Jumamosi tuweze kukutana pale kwa Mama Mwangi na chairman wetu Simeon pale Mikindani. Wengine wanakujua, ukiwa wewe ni mgeni hukujui, utashirikiana na wale wanakujua ili tuweze kupatana sote pale. Tunaomba ushirika ule uwe na watu wengi zaidi kwa sababu ni ushirika wa kwanza wa mwaka. Si ndivyo? Na muweke time. Ushirika tulikuwa tulisema kwamba tunaanza saa 10. Na tunataka hiyo saa 10 ikifika hata wale wachache watakuwa mahali pale ushirika uanze, ili watu warudi manyumbani mapema, si ndivyo? Hii mambo ya kuenda kuanza ushirika saa 12 tunatoka na wamama saa 2 usiku, hiyo tuache. Bwana Yesu asifiwe. Tutaleta vita kwa nyumba za watu. Sisi ni kanisa na tunatakana tulinde mioyo za wale tunaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye vurugu. Tuweke masaa ambayo yatapendeza hata kwa nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengine tuko hapa, hatuko na watu, hatuko wote ndani ya kanisa. Pengine ni bibi uko hapa, baba uko nyumbani. Ama ni bwana uko hapa, bibi uko nyumbani. Sasa tunataka tulinde mioyo za hao kwamba tuweke time. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua unachelewa usichelewe tena. Hii mwaka weka time saa 10 kamili tupatane wapi? Shirika. Mbarikiwe. Sasa nyingine ni kwamba tangazo lingine ni kwamba baada ya ibada kutakuwa na meeting ya Nursery School. Kuna ile kamati ya Nursery School, kwa hivyo inaombwa baada ya ibada waweze kukutana ili kuweka mikakati kwa ajili ya hii shule yetu, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka na mambo ni mengi. Kwa hivyo ukiwa mwanakamati ambaye unahusika hapo, usiende, ubaki kwa ajili ya hiyo. Nyingine mnajulishwa kwamba mchungaji wetu atakuwa kwa retreat kule Kwale kuanzia tarehe 17 mpaka 19 ya mwezi huu.
Na hayo ndiyo matangazo yetu. Ikiwa kuna mengine mchungaji ata.
Asante sana ndugu Fondo kwa matangazo hayo. Napenda kuwasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wageni, karibuni sana kwa kanisa letu. Mjisikie kwamba mko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanijui, ni Reverend Gloria Mwadevo, Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Napenda kusema mambo kama mawili kuhusikana na mambo ya membership. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ikiwa wewe unaabudu nasi, membership yako uwe unailipia kila mwezi. Kama una uwezo wa kulipa mwaka mzima, ulipe. Maana ukilipa mwezi mmoja, ukija ukipatwa na jambo hapa katikati, ama pengine muda umeenda zaidi ya miezi 6, unakuja unakuwa ni mshirika tu, lakini hauko kama mmoja wetu, hautembei na sisi. Kwa hivyo hiyo nawaomba familia ya ACK kwa Punda, sote kama uko above 18, register yourself as a member of this church. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, tukifiliwa, kama mmoja wetu amepoteza mtu wake, tunaangalia baba na mama na watoto. Ikiwa kama umefiliwa na babako ama mama yako, tutachanga kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande wa ndugu na dada tutakuja as a friend. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisema tubebe hivyo wote, kule kwingine ilishindikana, hata kule nilikokuwa. So naomba the nuclear family inapatiwa first priority. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mchukulie jambo hilo kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na membership yako ikiwa active inakupatia kibali kufanyiwa yale yote inatakikana kufanyiwa. Hata kama ni kusindikizwa kule, unasindikizwa hata kama ni mtu mmoja ama wawili ama hata na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upande huo tusilegee, bali tujibidishe. Mungu anatubariki na vibarua, hata kama cha shilingi 1000, toa 100 uweke hapo kwa membership card yako. Na siku hizi tumewapangia pale mlangoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwe na utaratibu, mtu asije akasema mimi sijui ni wapi zinalipwa. Pia kuna pay bill. Kama uweze utaki upeleke pale, lipa ulete risiti pale, unaandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwa hayo. Kuna mmoja wetu alisema amefiliwa na dadake kule Nairobi, Joyce Ochar, nafikiri ako hapa kanisani. Simama, wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kenye tutafanya, tutaweka kikapu baada ya ibada, just a love offering ya kuenable her kile ambacho tutakuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa linasimamia upande wa baba, upande wa mtoto, upande wa mama. Ikiwa kama ni mamako amekufa, tunachanga, tunapanga mikakati vile tunasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Matthew Mtongoi na ninahudumu kama chairman wa kama hapa, lakini leo nina furaha kwa sababu baba ya machairman yako hapa na mniambii kitu leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Hilo ndilo kubwa katika maisha yangu. Wakati nilikutana naye mwezi wa 6 mwaka jana, nalisikia maisha yangu yalibadilika. Nazidi kumtumainia na ninapita katika njia yake. Amen. Nimesimama hapa kwa sababu ya mambo mawili tu. Kwanza, Na tangazo hilo limefika kwamba wanaume wote wabaki. Kwa hivyo tukiona unaondoka tunasema tu wewe si mwanaume. Utusamee kwa sababu tutachukuliaje? Si umesikia wewe mwenyewe kwamba wanaume wanatakiwa wabaki, alafu wewe si umeondoka? Tutasema pengine umevaa nguo ambazo si zako. Kwa hivyo tunakuomba ubaki ili tukaweze kupata hayo mazungumzo. Ya pili ni kwamba kama vile mnavyojua kwamba kanisa letu ni changa, tuko na kusherekea kwa mwaka wa pili tangu hili kanisa lianzishwe, na hizo sherehe zitakuwa mwezi wa 4 tarehe 7 hapa hapa, na hapa patakuwa na kambuzi na kapilau. Amen. Kusherekea nyumba ya Mungu mwaka ya pili. Wakati hapa kulikuwa ni kiwanja na msitu, watu walifyeka. Sasa leo ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Kwa mwaka wa pili tunakuja kusherekea, na tulisema tutakuwa na kakitu kadogo. Kwa hivyo tutakuwa na kaharambe kidogo ya kusukuma development chair ili aweze kuona vile anaweza kufanya 1 2 3. Amen. Tutafanya kama vile tulifanya mwaka jana. Wamama wakiongozwa na chairlady wenu mtajipanga. Wanaume, si mnajua niliwaambia kwamba dawa yenye kuponesha haitaki nyingi. Ndio unapata wanaume si wengi lakini wana nguvu wakiwa kidogo. Kwa hivyo dawa ya kuponesha, hata ukienda ukipewa dawa 20 unaambiwa kunywa tembe moja moja na unapona. Uambiwi kunywa zote kwa pamoja. Kwa hivyo ni kidogo lakini ni effective. Wanaume hatushindwi. Hatufanyi nini? Hatushindi wanaume hata waongei. Kwani mmekubali kushindwa? Mimi niko hapa, hatushindi hata ukinyamaza. Nilikuwa nataka kusema kwamba tunayatangaza mapema ila kila mtu ajipange. Tutakapofika Jumapili kutakuwa na budget. Nitakaposimama hapa Jumapili nitasimama hapa na chairlady wa wamama, nitasimama hapa kama mimi alafu kama chairman, kwa hivyo nitakuwa mara mbili siku hiyo. Nitasema mchango wetu wa wanaume utakuwa ngapi na tutagawana kwa sababu mnajua budget yetu. Last time tuling'ang'ana sana tukapata kama 350. Sio ni kidogo sana. Saa hii tunataka 500 by power by force. Amen. Maanake tuko mwaka mpya na pesa ziko. Nilikuwa nataka kusema la mwisho hilo ambao mmeambiwa kwamba tutakuwa na kama breakfast. Tulikuwa tulishatangaza, ni vile tulikuwa hatuna tarehe kamili, lakini si tumeambiwa ni hapo Julai hapo hivi, si ndio? Na unajua wakati ni kama breakfast, si wanaume peke yake. Sisi si huwa tunabebeana mizigo jameni. Hata wamama mkiwa na jambo si huwa tunabebeana mizigo. Sasa hiyo safari hiyo tutabebeana mizigo. Kwanza nataka waje wengi ndio wasitoshee kwa kanisa, ndio tuulize chairman, sasa tutaendelea kukua na wageni wakiwa nje vipi? Alafu chairman atatupatia jawabu. Amen. Na washukuru na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa nimesahau kuelekea jambo muhimu sana. Leo si mnaona hatuna mawaya zinapita pita hapa. Na mngurumo hatuna tena, si ndio? Ule wa generator ulikuwa unanguruma huko kama sisi sijui tunakaaje. Lakini Mungu ametubariki. Hii wiki tuliweza kupata sola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia pale nyuma utaona hiyo ndio sola yetu, ndio moto wetu wa kanisa hii. Ukisikia hii sauti inatoka ni kwa sababu ya hiyo. Tuko na panel kubwa sana hapo juu. Kwa hivyo sasa mko mahali kwa sawa. Si ni mambo mazuri, mwaka mpya mambo ma? Hebu jipigieni makofi, maana hayo yote hawezi kutendeka bila nyinyi.
Hiyo yote inatendeka kwa sababu ya juhudi zenu. Kwa Punda itaendelea kung'aa kwa sababu hamlali, si ndivyo? Na naomba msilale, kwa sababu haya yanayotendeka hapa tunataka yatendeke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na tubariki sote, na tuendelee kushukuru kwa ajili ya hayo. Bwana asifiwe.
Karibuni kwa wale wana shukrani, karibuni. Mwambieni Bwana asante wanadamu, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante sana, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni. Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyoni, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyoni.
Kanisa, Bwana asifiwe tena. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali amenitoa. Nasema ni amenitoa mbali, ni miaka mingi, lakini nilipofika mwaka jana niliona mkono wake. Nataka kusema asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa, asifiwe Mwokozi. Kwa majina wenye wanijui naitwa Merensi Omondi. Huyu ni sistangu, cousin, rafiki yangu, tunafanya naye kazi. So vile Mungu alimbariki na mtoto, nikamwambia twende kwa Punda tutolee Mwenyezi Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atakuwa tunakuja na yeye huku, atakuwa membership yake itakuwa ni huku.
Twende katika ukurasa ule wa 502,
Shukrani wewe, nikikwambia twende pale mbele pale, ukiangalia watoto wanaanza kutoa shukrani.
502. Kama tumefika tuseme amen. Bwana awe nanyi. Tumekuja mbele za Mungu kujiunga na familia ya Jacqueline katika kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwapa zawadi ya mtoto Gabriel kwa usalama na ulinzi wakati wa kuzaa. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa furaha na changamoto ya uzazi. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu Gabriel uliowapa watumishi wako Jacqueline. Kwa neema yako tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na shukrani. Kubali kitendo chetu hiki cha ibada na sifa tunapoungana nao katika kumrudishia shukrani hizi kwa tendo la ajabu alilowafanyia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mwema.
Mvulana. Unasikia anaitwa Gabriel.
Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Wote wamchao Bwana waseme,
Maanake kile kidude
Fadhili zake zadumu milele.
Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba,
Wajengao wafanya kazi bure.
kashangaa basi. Ai, msichana.
Mwenyezi Mungu asipolinda mji, mnajisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni. Mujipatie chakula kwa jasho lenu. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto walio na nguvu ni kama mishale mikononi mwa askari.
Ndivyo watoto wa ujanani walivyo.
Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika, lakini akisha kujifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu na kuwabariki mtumishi wako huyu Jacqueline. Tunakushukuru kwa kumwokoa Jacqueline katika hatari za uchungu wa kuzaa, hata mtoto huyu mzuri sana akazaliwa. Mwenyezi Mungu umbariki na kumlinda mtoto huyu katika hatari zote anapoendelea kukua. Wajalie ya kwamba atakuwa mtu wa kuwajibika na awe wa manufaa katika jamii. Umlinde kutokana na vikundi vya watu wabaya na umpe marafiki wema na kumfaa anapokuwa. Hayo tunakuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wajalie kwamba wazazi wa mtoto huyu watamlea katika njia ya Kikristo ili akue katika hekima na kimo cha kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya utukufu wake. Yeye aliyesema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mtoto huyu hakuwa amekuwa dedicated, kwa hivyo nitamwombea, nitamfanyia dedication hizo, alafu ndio tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya baby Gabriela kwa kumleta duniani salama. Asante Mungu wetu kwa kumjalia kuwa katika tumbo la mamake Bwana kwa miezi 9, na Bwana asubuhi ya leo ameweza kuletwa hekaluni mwako kwa ajili Bwana ya kumweka wakfu, e Jehova. Bwana Yesu, mtoto huyu tunamuinua, tunamweka mkononi mwako e Jehova. Kuanzia leo anza kumlinda, anza kumhudumia katika njia ya kipekee. Roho zile ambazo hujaliwa kuwagandamiza watoto wetu wachanga, Bwana Yesu ukapate kuondoa na kumtenganisha na mafaa na maangamizi yote ambayo huachiliwa watoto wetu, magonjwa ya kimapepo na hali zozote zilizo kinyume na maisha yake na destiny yake, Bwana ukapate kuondoa na kumtenganisha naye. Na kwa hivyo Bwana, vile alivyo katika madhabahu haya, tunamweka mikononi mwako na kumweka wakfu Bwana. Mjalie uzima, mjalie amani katika utoto wake, na hata Bwana Na watoto wengine, kaendelee kumkuza katika hali hiyo na akaweze kuwa wa baraka kwa wazazi wake na hata katika maisha na kwa taifa lote. Bwana msaidie mtumishi wako akapate kukua katika njia hiyo. Bariki Bwana, natamka baraka juu ya maisha yake, baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Jacob zikawe juu ya mtoto huyu, madhabahu ya kimila na ukoo na mambo yale yasiyokufaa si sehemu yake kuanzia leo. Nasi kwa imani kama kanisa tunamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ochieng' jabondo imiya yudo nying manyien. Ochieng' jabondo imiya yudo nying manyien. Osiepna imiya yudo nying manyien. Ochieng' jabondo imiya yudo nying manyien. Osiepna imiya yudo nying manyien. E kind osiepe miya yudo nying manyien.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, unapendezwa na mkono unaotoa. Hakika Mungu tumekuona asubuhi ya leo. Wacha Bwana sadaka hii ambayo ni shukrani ya kuzaa ikapate kunena mema juu ya mtoto huyu pamoja na mamake pamoja na familia yake Bwana, jinsi walivyotoa katika madhabahu yako. Ukamkumbuke Bwana mtumishi wako Jacqueline kwa kupitia kwa kazi yake na chochote anachotenda chini ya jua hili Bwana kikabarikiwe. Roho ile ambayo ni mharibu ja kuharibu maisha yetu na baraka zetu Bwana haitakuwa ni sehemu yake, bali Bwana akaitoe heri akabarikiwe. Nasi kama kanisa tunayaweka sadaka hii mkononi mwako wakfu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amenitendea, amenitendea,
Simame tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji wetu wa leo, 336.
Tuombe.